Kitengo cha patanisho, msikilizaji, kitengo ambapo huwa tunasaidia wawili ambao wamekosana katika familia ama katika jamii ili waweze kurejesha uhusiano pale. Kwa hivyo tafadhali, huyo ndugu naomba ashike simu yetu.
Hello.
Hello, habari gani bwana Elkana?
Salama kabisa.
Umeamka vizuri asubuhi ya leo?
Kabisa kabisa.
Unasema eti ndugu yako, huyu ni ndugu yako mdogo ama mkubwa?
Huyu mwenye ananiambia hivyo ni ndugu yangu mkubwa.
Oh, huyu Obed ndugu yako mkubwa eh?
Eh.
Anasema wewe ndio uliua baba.
Sasa ilikuwa kaa tu.
Sitaki story mingi kwa sababu ya time. Jibu tu maswali yangu. Anasema wewe ndio uliua baba. Na pia anasema wewe ndio uliua, unataka kuua ndugu yako mdogo.
Eti namtumia masaitani ndio nichukue shamba.
Oh, anasema unatumia mashetani, uko na mashetani.
Eh.
Na alikwambia haya ni lini?
Aliniambia Saturday jioni.
Hii Saturday imepita.
Eh.
Okay, na kwa nini unafikiri anasema hivyo? Anakushuku, kwa nini anakushuku ati wewe ndio uliua babako? Ama baba yenu?
Huyu ndugu yangu ni mgonjwa kabisa, juu anaruka na akili na anakuwa na kifafa.
Oh, ni mgonjwa.
Sasa nimekaa na yeye miaka 2 na akiwa mgonjwa na ng'ang'ana na yeye miaka 2. Sasa ninakaa na yeye hospitali sasa kama wiki 2 zimeenda akaenda nyumbani. Wakati ameenda nyumbani sasa ile shida nilikuwa naona wameanza kuiona na wao. Sasa ndio akanitumia hiyo simu Saturday, akaniambia nimtumie 4,000 na pitia huyu ndugu yangu amtumie 4,000 ndio eti wampeleke hospitali.
Okay, ikiwa huyu ndugu yako ni mgonjwa na ametoa hayo matamshi, mbona usielewe kwamba ni ugonjwa namfanya anafanya hivyo? Mbona unaleta patanisho tena na unajua tayari ni mgonjwa na hata unasema tayari umepeleka hospitalini?
Sasa huyu ndugu yangu aliniambia eti kuna mtu amemwambia, sijui ni mtu alienda akamwambia ama ni mganga akamwambia eti ni mimi nimetuma hiyo masaitani. Sasa hiyo kitu imenisumbua kutoka hiyo siku.
Kwa hivyo ndugu yako mgani ndio mgonjwa? Huyu mkubwa ama mgani?
Huyu mdogo ndio mgonjwa.
Oh, huyu mdogo ndio mgonjwa.
Eh.
Kwa hivyo huyu mkubwa ndiye alikuambia eti wewe ndio uko na mashetani.
Eh, kabisa.
Na hizo mashetani ndio labda inasumbua, imefanya babako akaaga. Na pia ndio unasijui unapanga kuua ndugu yako, ndugu yako mdogo ambaye ni mgonjwa.
Eh. Eh, eti ndio nichukue, eti nichukue shamba.
Ndio uchukue shamba.
Eh.
Ah, okay. Kwa hivyo ile kuuma.
Hiyo kitu imeniuma sana bwana Gidi, mpaka hata hiyo Sunday mpaka nimeumia mkono, nimejikata mpaka kidole karibu itoke.
Umejikata vidole kwa nini?
Nilikuwa nakatia ng'ombe nikakuta nimejikata juu ya hiyo stress mpaka karibu kidole itoke kabisa.
Oh, ulikuwa na stress ukajipata umejikata kidole.
Eh.
Wakati ulikuwa unashughulikia ng'ombe.
Eh.
Okay, kwa hivyo ungependa kuzungumza na huyo ndugu yako mkubwa ili muweze kusuluhisha mambo eh?
Eh.
Okay.
Una miaka mingapi Elkana?
Mimi niko na 30.
Na huyo ndugu yako mkubwa?
Niko na 32.
Kuna 32 eh? Napatanisha ambapo ningependa kumpigia ndugu ya Elkana na huyu ndugu anaitwa Obed.
Obed.
Obed. Obed anasema wamekosana kwa sababu alitoa madai ambayo imekasirisha sana huyu kijana mdogo, akisema eti yeye ndiye alimuua baba na tena eti anapanga kuua huyu ndugu mdogo eti ndio abaki na shamba pale. Kwa hivyo ningependa kumpigia simu
Please enter your complete PIN number.
Bwana Obed tusikie anasemaje na tuone vile tutamsaidia hapa Radio Jambo ama tutasaidia Elkana hapa Radio Jambo. Kwa hivyo Bwana Obed, naomba ushike simu yetu pale. Na hizi ndizo ugomvi za kawaida za mandugu eh?
Kweli.
Especially kuhusu mashamba. Kwa nini mandugu wanapenda kupigana juu ya mashamba jamani? Halo Obed.
Oh.
Habari ya asubuhi.
Ah, mzuri.
Unajua nani anakupigia simu?
Ah, mimi sijui.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo. Si unajua Radio Jambo?
Eh.
Sasa kuna jamaa ametuma SMS hapa.
Eh.
Anasema ni ndugu yako.
Eh.
Anasema mmekosana kidogo, kwa hivyo angependa kukuomba msamaha.
Kwanza yeye mimi sitaki kusikia mambo yake.
Oh, kwa hivyo tayari unamjua?
Mimi kitu cha kwanza, huyu si ni ndugu yangu amekwambia hivyo?
Anaitwa Elkana.
Kama yeye ni ndugu yangu.
Na wakati watu kama ni ndugu mnasaidiana wakati wa shida.
Mhm.
Acha ndugu yake akikuwa mgonjwa, akiitishwa kama ni pesa hataki kutoa hata shilingi moja, yeye anaepa.
Mm. Mm.
Yeye akiwa kama ni bibi yake ni mgonjwa, akiniambia mimi natoa pesa zangu.
Mhm. Mhm.
Mimi hiyo sioni kama inanifurahisha.
Okay, hebu ngoja kidogo. Unasema mna ndugu mgonjwa, huyu ndugu mdogo ni mgonjwa, eh?
Ni mgonjwa.
Ikifika wakati wa mchango, yeye hataki kuchangia huyu ndugu yenu mdogo, lakini wakati mke wake ni mgonjwa, nyinyi wote mnachangia mke wake anatibiwa pale. Okay. Kwa hivyo hapo ndio hiyo ndio ilileta tatizo.
Hiyo ndio ilileta tatizo. Mimi nikampigia simu nikamwambia ndugu yako amekaa mgonjwa zaidi, kwa sababu ni ndugu yetu, wacha tumsaidie, kwa sababu yeye sasa amekaa kama mwenda wa simu, ajui aanzie wapi ama amalizie wapi, wacha tumpeleke hospitali.
Eh. Mm. Mhm. Mm.
Mimi nikachukua nikampeleka hospitali kawaida tu,
Mm. Mhm. Lakini
lakini yeye badala yeye sasa nikamwambia ona pesa zenye utaweza kuwa nazo unitumie, ama tumie mamako kama wewe ukaweza ukaniamini, kwa sababu tuhudumie huyu kijana.
Mm. Mhm. Lakini huyu ndugu yako anasema hivi bwana Obed, eh?
Akasema
Anasema wewe ulimwambia eti wewe yeye ndiye aliua baba yenyu, tena ukamwambia ati anapanga kuua huyu ndugu mdogo ati ndiye abaki na shamba.
Haiko hivyo, labda yeye asasema kitu kingine hata sijawahi sikia.
Yuko hapa Elkana.
Eh?
Hebu sema, ongea na ndugu yako.
Hello Obed.
Sasa kitu cha sema vile ulikuwa unataka.
Sasa wacha ni uliniambia mambo ya pesa na mimi sikukuwa na pesa, na unajua bibi yangu bado ako sure, na niliuza ng'ombe nikampeleka sure, sikukuwa na pesa, lazima ningeuza kitu kingine pesa ipatikane. Mimi mwenyewe nikakueleza vizuri, nikakwambia wacha nitafute nini zingine nikuambie kama ninaenda nitapata na pesa. Na unajua miaka hii yote amekuwa mgonjwa, ni mimi nimeshughulika na yeye. Kila hali nakimbia na yeye usiku na kama kilomita 2.5 hivi namfuata usiku yote akiwa mgonjwa, nakaa na yeye hospitali. Lakini imefikia saa hii unasema hivyo, na ni wewe sasa ndio umeniambia eti ni mimi nimemtumia masaitani ndio niweze kubaki na shamba.
Hebu wacha nikule
Na yaani mimi
nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi sitaki uniite ndugu, na kabisa sitaki tuitane ndugu, hata kama ni mambo na mambo mengine tofauti. Mimi kuna kitu ambayo naheshimu katika hii dunia.
Hata mimi sitaki
Kama we mwenyewe wakati nilikupigia simu ulisema vizuri sana, mimi niko na pesa, labda bibi ya Wili ndio hana pesa. Yule ambao ulisema hana pesa, yeye akatuma. We nikikuuliza ukaanza story nyingine tofauti. Leo hii usasema nilikwambia ati sijui ulikoua baba. Kulikuwa na siku ambayo nilitaja mambo ya baba.
Wili mwenyewe akiteremuka hayo mambo umeniambia, ndiye aliniambia, akaniambia mwenye amemsumbua ni mwenye aliua baba na ndiye anataka kumsumbua, ndiye anataka.
Ni mimi ndio nilisema.
Sasa kama alisema hivyo na wewe ukarudi ukayasema hayo, uliyatoa wapi?
Nikasema siku gani? Umejawahi sikia tukisema mambo ya baba?
Sasa dina nimesha rekodi bwana, nini hiyo kitu imeniuma, sio mchezo hiyo kitu.
Mimi
Yaani mimi saa hii nimeamua ni vitu ninaendelea kuhamisha saa hii na kuuza niweze kuhama hapa ndio niwaachie shamba na hapo nyumbani mkinipatia hata kidogo, na sitaki mnitambue kama ndugu yenu na nikae kando. Hakuna kitu nahitaji kutoka kwenu.
hata mimi sihitaji msaada wako.
Unakumbuka vizuri
Sihitaji msaada wako. Kama wewe ulikuwa unataka amani, amani wewe mwenyewe ungefanya, kwa sababu ungekuja tuongee kama familia, lakini mambo ya kusema sawa, useme sijui nini sijui mimi sasa unanitisha ama unatisha nani?
mimi nilijua
Mimi sijawahi tishika ati kwa sababu umesema maneno mingi mingi. Hii wewe si nisaidia mimi.
Wacha nikuambie, mwezi wa tatu tarehe 16 umenitusi kwa simu namna gani? Mwezi wa tatu unakumbuka vile ulinitusi mpaka ukaniandikia SMS?
We kama wewe unaenda unasumbua ndugu yako mahali anakaa, utaki apite kwa samba, unataka apite kwa nani?
Ndio nataka kukuambia hivi. Ndio nataka kukuambia hivi. Ndio ujue sina haja na hii shamba. Sina haja na hiyo ya nyumbani. Ni mambo mingi nimeona. Si nilitoka hapa nikakuja nijenge hapo nikakuta umeuza mpaka mabati. Nilijenga, si nilirudi. Sasa ndio nataka kukuhakikishia ya kwamba sina haja na shamba na nimekuachia.
Mgawane mkiwa wawili, na mimi nitafute mimi zingine. Sasa hii tayari ni kuhamisha vitu ninaamini.
Kama wewe unataka kujenga nyumbani, hakuna mwenye anakukataza.
Lazima
Hakuna siku ambayo umejawahi kuja, hakuna siku ambayo umejawahi kuja ununue hata kama ni mabati yako uanze kujenga ukataswe.
wakati nilikuja kujenga nilikuta mabati yenye ilikuwa hapo kwa nyumba nilikuta.
Mabati ulinunua, mabati ilikuwa kwa nyumba. Ulinunua wewe mwenyewe, ulikuja ukanunua. Usikuje kusema bwana ndugu, vitu zenye zimenunuliwa siko kwa nyumba, siko na wenyewe.
Una
Usione kitu kikinunuliwa ufikirie wewe utakuja msasi anunue mabati wewe ujengewe. Sisi wengine tumeitisha mabati. Ndugu yangu bwana, piga hesabu mzuri na ujue chenye unasema.
ukijua vile
Kama ni kitu chako labda wewe mwenyewe unataka, kama ni nyumba ujenge, wewe kuja jenga. Wakati wowote ukuje ujenge na vitu zako, si ati vitu za mzazi. Hizi ndio ile, hata kama ni hizo samba mnakaa nazo, mnakaa na samba za wazazi. Mimi mwenyewe ndio mimi mlitenga, mkafikiria mimi sitapata samba. Mimi nilinunua zangu. Hakuna siku hata nimejawahi kuja hapo mahali mnakaa.
halafu
Lakini sasa hii ni maneno mnaleta, kama ni maneno ya ugonjwa, wewe unageuka unakaa kisirani kingine.
kama unasema kama
Wewe usimsaidie hata sasa asa pona already.
ukweli,
Sasa unatuambia wakati amepona. Ulikuwa wapi wakati amekuwa mgonjwa?
kama unasema
Unaniambia sijui umepita wapi, sijui ukamtembea, sijui kilomita 2.
kwa kama kama unasema ukweli, wakati
Kuna vitu zingine ndugu yangu hazina faida na sitaki kabisa.
wanasikia
Mimi sitaki kusikia story zako.
Okay.
Sitaki kusikia story zako. Ndugu yangu, uniheshimu vizuri.
Haya. Ngojea. Okay, ngojeni kidogo. Bwana Obed, eh? Huyu ni ndugu yako mdogo, wewe ndio mkubwa, si ndio?
Sema Gidi. Gidi, nakutambua vizuri sana.
Haya, najua unanitambua, lakini wewe ndio mkubwa.
Mimi ndio mkubwa ndio.
Huyu Elkana anakufuata.
Elikana ndio wa pili ndio.
Alafu watatu ndio huyo mgonjwa. Okay. Kwa hivyo shida kuu hapa ni wapi? Ni kwamba Elkana hakuwa anataka kuchangia matibabu ya huyu ndugu mdogo. Hiyo ndio, hapo ndio shida iko, eh?
Mimi sikuwa najua shida zao, kitu cha kwanza.
Ngoja kidogo, kwa sababu umesema umeanza ukimuuliza wakati wa mchango wa kusaidia ndugu yako hakutoa kitu na kuna wengine walitoa.
Ndio nasema
Shida kuu inatoka wapi? Ni mambo ya shamba ama mambo ya mchango?
hapana, hao wawili ndio walikuwa na mzozo, kwa sababu sio mimi, kwa sababu mimi sijawahi kaa na wao since.
Kwa hivyo wewe shida yako ni gani?
Mimi ile maneno huyu kijana alikuwa akisema ndio mimi nilichukua nikamwambia, kwa sababu kijana alikuwa akisema mimi
Oh, kwa hivyo wewe ulikuwa unajaribu
na Eric ni kama tumekosana, kwa sababu Eric ananisumbua tangu niende tukakaa kwa hiyo samba moja.
Okay. Haya. Kwa hivyo ni mambo ya shamba. Bwana Elkana, nataka kusuluhisha hii patanisho tafadhali, kwa sababu time inaenda sana. Bwana Elkana, unanipata?
nakupata sana.
Sasa wewe ulikuwa unatakaje asubuhi ya leo? Ulikuwa unataka
Mimi nilikuwa nataka tuache yaani hiyo mambo mingi yenye ananiambia awache hiyo mambo. Ni mara mingi amenitusi hata kutoka mwezi wa tatu,
Kwa hivyo unauliza kwamba awache kukutusi kama ndugu mdogo, eh?
na kama wanitambui vile amesema, mimi tayari nimesaamua ni kwamba ninaendelea kwama saa hii vitu ninahamisha.
Unaama unaenda wapi?
Kuna mahali nimenunua kaploti kangu ndio ninaenda kujenga.
Kwa hivyo tayari umeshanunua ploti mahali pengine.
Sasa ni vitu ninahamisha saa hii, niwawachie hii shamba wao hata wasinitambue kama ndugu yao.
Kwa hivyo Bwana Elkana ushakasirika ama tunajaribu kusuluhisha haya mambo? Kwa nini uhame ndugu yangu na tunajaribu kusuluhisha?
Mimi ameniambia vibaya, hiyo kitu imeniuma sana, hiyo kitu
Vile amekwambia bado inakuuma. Okay.
imeniuma sana. Hadi nikuzi mwezi wa vibaya.
Okay. Haya, Bwana Elkana tulia, usilie tafadhali. Tulia. Tulia, tujaribu kusuluhisha. Obed.
Nakusikiza Gidi, niambie.
Obed, huyu ni ndugu yako mdogo, eh? Una wewe ndio kama mzazi pale. Si unasema baba yenu alishaaga. Kwa hivyo ni jukumu lako wewe kutuliza joto za majibizano kati ya mandugu yako wao wadogo, eh?
Kitambo sana.
Hii mambo ya kutusi ndugu yako mdogo uachane nayo Bwana Obed, eh? Kuna vile ngoja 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 ngoja.
Lakini mimi sitamjui Gidi.
Wewe ndio mkubwa, wanakuangalia kama baba, kama mzazi. Kwa hivyo wewe ndio unawakalisha chini, unaongelesha. Ikiwa labda mmoja amefanya makosa, mnakaa chini mnazungumza kama familia, mnarekebisha. Lakini sasa wewe Kama wewe ndio umeweka kichwa juu, huyu kijana mdogo anajaribu kutoa malalamishi, unamtupilia mbali, unamwambia enda kama unataka kuenda, na ni ndugu yako wa tumbo moja. Jamani, hiyo ni sawa kweli?
Hebu imagine Gidi.
Mimi Gidi, nisikize. Gidi, naomba unisikize kidogo.
Mimi hakuna muda, time imeisha, patanisho, nataka kumaliza. Kwa hivyo mimi nataka kuomba Bwana Obed, tafadhali kalisha huyu kijana chini na
Nimkalishe na hata ama.
amesema bado hajahama, ndiye anataka kuhama. Elkana ushahama?
Si amesema hivyo, asapanga vitu sasa na ketisha nani hapo?
Na
Kama
Sasa mnanichekesha, naenda kuketisha mtu mwenye sijui anaenda wapi.
Okay, Elkana ushapanga vitu.
tayari sitaki shamba yao hata hiyo ya nyumbani sitaki, ni kuhama ninahama ukweli.
Kwa hivyo utaki tena, kwa hivyo hata hii patanisho pia utaki sasa.
Mimi ile kitu nilikuwa nataka kumwambia mambo ya kutusi ya waje.
Okay.
Mimi namuheshimu kama ndugu yangu mkubwa. Ache kuropokwa kila kitu akisema tu kile anataka kusema. Kama kunaye shida
Okay. Kwa hivyo Elkana, tuache tumalize hii patanisho kwamba wewe kuhama unahama, lakini ndugu yako unamwambia awache kukutukana ama kukurushia vitisho, eh?
aniheshimu vile ninamheshimu kutoka nianze kunitusi, sijawahi mtusi hata siku moja.
Lakini kuhama unahama, unaenda kwa shamba lako.
Hiyo ni ukweli kabisa na sitaki kitu kingine.
Okay. Haya, basi wacha nimalizie patanisho hapo. Kama ni hivyo umeamua, hakuna vile naweza zungumza tena. Kwa hivyo ikiwa ushaamua kwamba wewe unaenda zako, unaenda kwa shamba lako na unataka tu huyu ndugu yako mkubwa kuheshimu, basi itabidi tuache hivyo. Kwa hivyo Bwana Obed,
Mimi namwambia aache kupoteza wakati mwingine patanisho na watu wengine wa muhimu, kwa sababu yeye anaka kitu anatuambia. Angekuwa na kitu cha muhimu angeambia watu, angesema labda ni jinsi ambao angekaa chini, labda wewe akuje tusuluhishe maneno.
Hivyo
Lakini kama ni haya maneno vitisho baridi, hiyo mimi sitambui.
wewe sasa
Hata kama akitaka kuhama, wacha ame.
wewe ndio ndugu yangu. Kutusiana na kuropoka ovyo na utusi watu tu, hata huwezi kuachilia kitu.
Mimi nakwambia ndugu yangu, wacha vitisho baridi. Kama wewe ni mwanaume kamili na labda angekuwa na kitu cha kuambia watu, wewe kuja ketisa familia iko tayari kusikiza chenye ulikuwa unataka kusema. Wasee wako, kama wewe unafikiria mimi ndio mkubwa, kuna mango zako wakubwa kuniliko.
Wacha
Wanastahili wewe ukuje wakuketishe chini ndio ujue chenye unastahili. Wacha kuniweka mambo unaenda, unajua umeniweka kila mtu ananisikiza Kenya nzima, alafu ati wewe unafikiria mimi nitafurahia sana na kitu chenye unafanya.
sasa wewe
Ndugu yangu, kama wewe ulienda kwa uhanga na ndugu yako akakwambia, ukasema wewe mwenyewe unaendea ndugu yako ati ni yeye labda akakuwa mgonjwa, mimi sitaki kutambua. Hujawahi niona kwa waganga mimi.
hata unatoa maneno kama hiyo, si unyamaze uambiwe hata wewe sasa ukiropokwa tu hivyo, si mtu ananyamaza na
Wakati ulienda kwa waganga mimi sikukwambia uende, na mimi sikuwa mahali mlikuwa mkienda.
wacha nikwambie kitu moja. Wacha nikwambie.
Mimi sitaki hata kusikia ndugu,
hey.
sijui Gidi, mbona unaniweka hewani mpaka saa hii?
Haya, haya.
Ambia ndugu, mimi sitaki msaada wake na sitaki labda kitu kingine kutoka kwake, na mimi simuhitaji kabisa.
Okay. Haya. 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 Haya, haya, haya. Nimemaliza.
Asante sana Gidi. Asante sana Gidi.
Hey.
Bado